Sherehe kubwa zimeanza usiku wa Jumatano nchini Israel kuadhimisha miaka 70 tangu kuundwa kwa taifa hilo. Shamra shamra za nchi nzima zilianzishwa na kuwashwa kwa mwenge mjini Jerusalem, kulikofuatiwa na hotuba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu alisema Israel imekuwa taifa kubwa na kwamba itashinda kile alichokiita giza la maadui zake. Vilevile alimshukuru Rais wa Marekani Donald Trump kwa kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na uamuzi wa kuhamishia ubalozi wa Marekani katika mji huo. Saa chache kabla kuanza sherehe hizo, ving'ora vilipigwa nchini kote Israel kuwakumbuka Wayahudi waliouawa. Huku Israel ikiendelea na sherehe za miaka 70 ya uhuru, Wapalestina wamefanya kumbukumbu ya Nakba, maana yake balaa la kuundwa kwa taifa la Israel, ambako kuliwapokonya Wapalestina ardhi zao na kuwalazimisha kukimbilia katika nchi nyingine na wengine kubaki katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza yanayokaliwa kimabavu na Israel. Uhuru wa Israel ulitangazwa tarehe 14 Mei mwaka 1948, saa chache kabla ya kumalizika muda ambao Umoja wa Mataifa uliipa Uingereza kuwa mwangalizi wa iliyokuwa Palestina.